Ambazo zilikuwa zimefungwa katika bonde la Kerio kutokana na hofu ya mavamizi yaliyofanywa wiki iliyopita ambapo padri wa kanisa Katoliki aliuliwa kwa kupigwa risasi. Haya ni kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet John Korir. Kulingana na Korir, agizo la naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat la kutumwa kwa maafisa wa usalama kulinda shule zote katika bonde la Kerio tayari limetekelezwa, huku akiongeza kuwa ni shule tatu pekee zilikuwa zimefungwa katika eneo la Tot Marakwet Mashariki. Kamishna huyo amewahakikishia wakazi wanaoishi bonde la Kerio kuwa maafisa usalama zaidi wametumwa eneo hilo kudhibiti hali katika eneo hilo la bonde la Kerio ambalo lina shule 56 za msingi na shule 16 za sekondari.
So far, quite a number of measures have been put in place, and following that particular incident, a few schools were affected last week on Friday. Basically, one secondary school that is Tot, and Kapkain Primary School and Tot Primary School, which are actually within the presence of Tot area where the Catholic priest was killed. What we have done as a department, we have deployed security officers in all schools within Kerio Valley. So there should not be any fear at all. These security officers will be in these schools for the period we deem it is unsafe for learners and teachers. The situation in Kerio Valley, we want to say we've done fairly good. And Kerio Valley is not the Kerio Valley we used to see, we used to witness a few years ago. Why not of the case of the killing of Catholic priest, we want to say we were good to go, and we were nearly declaring Kerio Valley to be very safe in terms of security.
Kwingineko.